Aliozaliwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky washambuliwa kwa makombora usiku kucha. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kilichotokea. Wakati operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko nchini Ukraine ikiendelea na ikiwa wakati huu ni mwezi wake wa 16 tangu ilivyoanza mwezi Februari mwaka uliopita, mwaka 2022, wakati huu imeonekana katika baadhi ya maeneo Urusi ikifanya mashambulizi makubwa katika nchi hiyo ya Ukraine. Makombora yalipiga majengo ya kiraia katika mji wa kati wa Ukraine usiku kucha na kuua takribani watu 10 na kujeruhi zaidi ya dazeni 2 katika ghala na jengo la makazi, maafisa wa mkoa walisema siku ya leo Jumanne. Uharibifu huko Kryvyi Rih, mji aliozaliwa Rais Volodymyr Zelensky, ni umwagaji damu mtupu wa hivi punde zaidi katika vita vya Urusi nchini Ukraine, kwani vikosi vya Ukraine viko katika hatua za awali za kushambulia kwa kutumia nguvu za moto zinazotolewa na nchi za Magharibi. Hali hii inasababisha Urusi kupata hasira na kuhakikisha inashambulia kila kona. Wakati huu Urusi inarusha mashambulizi mengi zaidi tofauti na kile kilichokusudiwa ama kilichofikiriwa na watu wa Magharibi baada ya kupeleka silaha zao huko nchini Ukraine. Picha kutoka eneo la tukio zilizosambazwa na Zelensky kwenye chaneli yake ya Telegram zilionyesha wazima moto wakipambana na moto huo, huku mifuko ya moto ikipenya kupitia madirishani, mengi ya majengo yakivunjika, lakini magari yalichomwa moto na kuharibika yalitapakaa ardhini karibu na maeneo hayo. Makombora zaidi ya kigaidi, aliandika Volodymyr Zelensky. Ameongeza kwamba wauaji wa Urusi wanaendelea na vita dhidi ya majengo ya makazi katika eneo nililozaliwa, miji ya kawaida na watu wa kawaida. Gavana wa mkoa wa Dnipropetrovsk Sergei Lysak aliandika kwenye programu ya mtandao wa kijamii kwamba miili ya watu 6 ilitolewa kutoka kwa ghala la kampuni ya kibinafsi isiyojulikana na majaliwa mengine 4 walipunguzwa na walipona katika eneo hilo baada ya kuokolewa. Kwa kutumia zana za teknolojia ya hali ya juu, timu inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa inakagua maeneo ya kihistoria ya Ukraine ili kuwahifadhi wakati wa vita vikiwa vinaendelea. Tazama trela kwa siku 20 huko Mariupol. Waraka wa hali ya juu ulielezea kuhusu kuzingirwa kikatili kwa eneo hilo, na sasa ni katika eneo alilozaliwa Bwana Volodymyr Zelensky. Hali hii inadaiwa kwamba ilimuumiza sana Bwana Volodymyr Zelensky kwa eneo alilozaliwa kushambuliwa, na ndio maana akasema kwamba huu ni ugaidi uliokithiri. Katika hatua za awali za mashambulizi ya silaha na mbinu za Urusi zilizoboreshwa zinaleta changamoto kwa meya wa Ukraine wa Kryvyi Rih Oleksandr Vilkul, akisema kwenye Telegram kwamba watu 28 wamejeruhiwa, na gavana wa mkoa huo pia alisema angalau mtu mmoja bado anaaminika kunaswa chini ya kifusi kwenye ghala. Shambulio hilo la angani lilikuwa mfululizo wa hivi punde zaidi wa vikosi vya Urusi vilivyolenga maeneo mbalimbali ya Ukraine usiku kucha. Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, ulishambuliwa kwa ndege zisizokuwa na rubani za Shahed zilizotengenezwa na Iran, na eneo jirani lilipigwa makombora. Gavana wa eneo hilo Oleh Synehubov alisema kwenye Telegram. Mashambulizi hayo yamejeruhi raia wawili katika mji wa Chechenkov kusini mashariki mwa Kharkiv. Meya wa Kharkiv Igor Terekhov aliripoti kando siku ya leo Jumanne kwamba makombora ya ndege zisizokuwa na rubani yaliharibu biashara na huduma na ghala kaskazini mashariki mwa jiji hilo. Si Terekhov au Synehubov waliorejelea majeruhi wowote ndani ya Kharkiv. Utawala wa kijeshi wa Kiev uliripoti kuwa mji mkuu ulianza kushutumiwa pia siku ya Jumanne, lakini makombora yaliyoingia yaliharibiwa na ulinzi wa anga na hakukuwa na ripoti za haraka za majeruhi yoyote. Vikosi vya ulinzi vya anga vilidungua usiku kucha makombora 10 kati ya hayo yaliyorushwa na mojawapo ya ndege 4 zisizokuwa na rubani za Shahed zilizotengenezwa na Iran zilirushwa na vikosi vya Urusi. Jenerali wa wafanyakazi wa Ukraine aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook akielezea jinsi Urusi ilivyoharibu maeneo hayo katika usiku wa Jumatatu. Inadaiwa kwamba majeruhi watatu walikuwa katika hali mbaya, lakini idara ya polisi imesema kwamba Wanahakikisha wanawapeleka katika maeneo muhimu kwa ajili ya kupata matibabu katika hospitali ama katika vituo vya afya vilivyo karibu na maeneo hayo. Wakati huo huo, mkuu wa wanajeshi wa nchi kavu wa Ukraine amesema vikosi vya nchi hiyo vilikuwa vikisonga mbele nje ya mji wa Bakhmut katika eneo la Donetsk, lakini mashambulizi yasikojulikana yakatokea. Oleksandr Syrskyi aliandika kwenye Telegram kwamba vikosi vya Urusi vilipoteza nafasi kwenye ubavu wakati wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakiendesha operesheni za kulinda katika eneo hilo. Kwa wiki kadhaa, maafisa wa Ukraine wamekuwa wakiripoti mafanikio madogo magharibi mwa Bakhmut ambayo yaliharibiwa kwa kiasi kikubwa katika vita virefu na vya umwagaji damu zaidi kabla ya vikosi vya Moscow kuchukua udhibiti mwezi uliopita. Katika siku ya mwisho, karibu miji na vijiji kadhaa vya mstari wa mbele katika maeneo yanayoshikiliwa na Ukraine ya Donetsk vilikabiliwa na mashambulizi ya makombora, huku wanajeshi wa Ukraine wakisonga mbele. Lakini ofisi ya Zelensky ilisema Jumanne kwamba wizara ya ulinzi ya Urusi ilichapisha video inayoonyesha kile ilichosema ni kifaru cha Leopard 2 kilichotengenezwa Ujerumani na gari la mapigano la Bradley lililotengenezwa na Marekani lililotekwa kutoka Ukraine. Urusi inadaiwa kwamba inashambulia katika maeneo mengine, hasa yale yanayohifadhi silaha na katika maghala, lakini pia inashambulia maeneo ambayo kuna wanajeshi wa Ukraine, lakini pia wanajeshi ambao pengine baadhi yao ni kutoka katika mataifa ya nchi za Magharibi. Ikumbukwe nchi za Magharibi zimeamini kuwepo kwa silaha wakati huu huko nchini Ukraine, silaha ambazo wanaamini huenda zingesaidia kuwaondoa wanajeshi wa Urusi katika maeneo walioyatoa, kwa maana maeneo yote manne ikichanganywa na eneo la tano la Crimea. Wanaamini kwamba ni wakati sahihi kwa Ukraine kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza. Na hili linathibitishwa na Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, ambaye mapema siku ya Jumatatu alipokutana na mwenzake wa Ujerumani Olaf Scholz alisema kwamba ni wakati sahihi wa Ukraine kupata ushindi katika vita hivi vinavyozidi kuchukua makumi ya watu. Lakini anaamini kwamba kama NATO na Umoja wa Ulaya wataendelea kuwapa silaha watu wa Ukraine, ni wazi wataweza kushinda vita hivyo, na itakuwa ni rahisi sasa kufanya mazungumzo na Vladimir Putin, rais wa Urusi, ambapo sasa watamtaka akubaliane na masuala ya amani katika eneo hilo la mashariki mwa Ulaya. Lakini kumbuka, wakati huu Urusi imeamua kufanya mashambulizi kila kona, na lengo lake ni kulinda maeneo iliyoyachukua kutoka kwa Ukraine. Na haya maeneo ni Luhansk, Donetsk, Zaporizhia pamoja na eneo la Kherson, ukijumlisha na eneo lile la Crimea ambalo ililichukua tangu mwaka 2014. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa ni mashambulizi zaidi ya Urusi katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Ukraine. Wakati huu Urusi inafanya mashambulizi hadi pale alipozaliwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu haya yote.